Kimsingi kikao hiki kimeandaliwa na Chama cha Walimu Tanzania katika mazingira yetu ya kawaida. Ni baraza la taifa ambalo katika baraza hilo tumejadili mambo kadha wa kadha yanayohusu Chama cha Walimu Tanzania, lakini tuliona tutumie wakati huu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na walimu, hususan kutoka baraza la mitihani ambalo walimu ndio watendaji wakuu katika mitihani hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahi sana kukutana na katibu mkuu mtendaji ambaye atatoa majibu kwa yale ambayo tulihitaji kupata majibu kutoka kwake. Na kama ulivyouliza, kutokana na presentation yake, kutokana na maelezo yake, kulingana na jinsi ambavyo sisi walimu tumeuliza, sisi tuseme tu kwamba kimsingi walimu ni wazalendo, walimu wanafanya kazi zao vizuri, na kwa sasa hata wananchi wanaona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana katika matokeo ya mitihani. Miaka ya nyuma mitihani ilikuwa watoto hawafanyi vizuri kwa sababu ya mazingira aidha, lakini kwa sasa walimu wanafanya kazi kwa moyo sana na walimu ni wazalendo, pamoja na kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunaendelea kuhitaji serikali yafanye, lakini bado walimu wanajituma, wanafanya kazi vizuri na matokeo yake ni mazuri sana. Nikija upande wa namna ya uadilifu katika kutunza mitihani, kipindi hiki sasa sisi sote ni mashahidi kwamba mitihani inafanyika kwa uadilifu mkubwa sana. Ni mahali pachache sana ambapo tunaona panatokea udanganyifu, lakini udanganyifu huo ni mdogo, si kama wakati uliopita. Kwa hiyo tuendelee kutoa wito tu kwa walimu wote Tanzania kwamba tunapofanya kazi hii ya usimamizi katika mitihani lazima tuendelee kuwa waadilifu. Si uadilifu tu, lakini tunaendelea kujiheshimisha sisi kama walimu, lakini tunaendelea kuifanya tasnia hii ya ualimu iendelee kuwa na thamani katika nchi yetu ya Tanzania. Na si Tanzania tu, tunahitaji sana tasnia hii iendelee kufanya vizuri ili kuwezesha kufanya yale ambayo serikali inayasimamia. Mengi, kwa mfano kipindi hiki walimu wamepandishwa madaraja, lakini utekelezaji wa upandishaji huo madaraja bado unakwenda taratibu sana. Tunaendelea kushauri wale watendaji waliopewa majukumu haya ya kusimamia, hususani ofisi ya Katibu Mkuu Utumishi, ambao wamepewa utaratibu wa namna gani wa kubadilisha haya madaraja na kuyatekeleza na kuwapatia walimu fedha zao kulingana na madaraja yao, ufanyike kwa wakati. Hatuni sababu kama mwalimu amestahili kupanda daraja na amepewa barua yake iko mkononi, halafu utekelezaji wa kumlipa madai yake hayo ya daraja linalohusika yanachelewa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uzembe katika utekelezaji wa kazi hiyo ya kuwafanya walimu wapate madaraja yao kwa wakati. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wahusika wale wote wanaohusika na upandishaji madaraja wawe makini pale barua anapopata mwalimu ya kupandishwa daraja, basi mwezi huo.